Mada yetu ni mdada wa kazi na mkata majani. Katika maisha yetu ya sasa ambako watu wanajaribu kuchangamanisha kazi za maofisini na ujasiriamali, umetengeneza fursa za ajira kwa watu ambao sana sana kwa wasichana, watoto wa kike ambao wanafanya kazi za ndani, ambao tunawapenda kuwaita wadada wa kazi. Kwa upande wa ujasiriamali na ufugaji, tumetengeneza fursa ya ajira kwa watu ambao wanakata majani au wanatafuta malisho kwa ajili ya mifugo tunayoifuga ili kupanua wigo wa kipato kutosheleza mahitaji yetu katika maisha yetu. Sasa kwa huruka za sosiolojia kuna kitu kidogo, na kwa kutumia jicho la kisaikolojia tumeweza kuona fursa kubwa sana inayotengenezwa na huruka za maisha yetu ya sasa hivi, ambako zimetengeneza hizo fursa za nafasi za ajira kwa wadada wa kazi na vijana wanaokata majani na kutafuta malisho na kulisha mifugo tunayoifuga. Ni nini nafasi ya hawa wafanyakazi wawili ambao ni muhimu? Je, ni muhimu au sio muhimu? Katika hali ya kawaida, na tutaongea kikawaida, hatutataka kusimama kwenye tafiti kwa sababu hatujafanya hizo tafiti na hatujapitia mapitio. Kwa hiki tunachofanya ni ufahamu wetu na jinsi milango yetu ya fahamu inavyotuonyesha katika jamii yetu jinsi zinavyoendelea. Katika familia pengine 10, tunadhani familia 5 mpaka 6 zina wadada wa kazi. Labda pengine katika familia 10, familia moja ina kijana ambaye amepewa au ameajiriwa kama mlisha ng'ombe, ambaye mlisha mifugo, ama itakuwa ng'ombe, kuku au nini, hasa zile familia za mjini. Na kwa vile tunajua mjini, sehemu kubwa ya Watanzania wanaoishi mjini sasa hivi ni kama asilimia 25 ya Watanzania wote. Na katika hiyo asilimia 25 ambayo sasa inakuwa 100, pengine asilimia 25 pia wanafanya hizo shughuli, ama shughuli ndogo ndogo, ama ufugaji, ama hata kuuza na kuchuuza vitu mbalimbali vinavyotengenezwa. Kuna wanaouza chai, wanaochuuza mandazi, wanaochuuza kashata, karanga kwa ajili ya waajiri wao ambao wanakuwa wanafanya kazi zingine, na hizo kazi zinakuwa ni kama kazi za kuongeza kipato. Sasa tunataka kubainisha umuhimu wa watu hawa, na kwa ufahamu, kwa kutumia milango yetu ya fahamu, tumeona kwamba watu wawili ambao shughuli zao na nafasi zao ni za muhimu katika maisha yetu ni mdada wa kazi na mtafuta malisho na mlisha mifugo. Umuhimu wao unakuja wapi? Kwa kina mama wengi wanaofanya kazi za ajira, wanaoamka asubuhi kwenda kazini na kurudi jioni na kuacha familia, kaya zao na watoto wao mikononi mwa wadada wa kazi, hawa watu ni muhimu sana katika maisha yetu. Kwa watu waliofuga mifugo yao, waliofuga na wanahitaji watu wa kuwasaidia kuwatafutia malisho na kuwalisha mifugo yao, wakati wao wanahangaika na mambo mengine, watafuta malisho na walisha ng'ombe ni watu muhimu sana kwao. Nafasi yao ni kubwa sana. Pengine tunaweza kuiangalia kwa mtazamo huu kwamba leo profesa wa chuo kikuu akiandika barua kwamba naacha kazi, nadhani itachukua, hakutakuwa na ulazima wa kumjibu. Itakuwa kama yule waziri wa Uingereza aliyesema, aliandika barua ya kuacha waziri kwamba mimi najiuzuru, na hakujibiwa. Alichosikia ni mtu anateua mtu mwingine kwamba leo profesa wa chuo kikuu au mhadhiri wa chuo kikuu akisema naacha kazi, wala chuo kikuu hakitashtuka. Mwajiri wake pale hatashtuka, kwa sababu anajua akinyanyua mkono tu kuna watu wengi, akinyanyua faili tu kuna watu wengi wanaosema mimi nataka nafasi hii. Lakini ikitokea leo dakika hii tunaowasilisha na wewe unapokuwa unaangalia, akapiga simu mdada wa kazi kwa mwajiri wake, mama, mimi naondoka, kutakuwa na mtikisiko mkubwa sana katika kwa huyo mama, kwa sababu akikata hiyo simu ya kama hataanguka, Akikata hiyo simu ya mdada wa kazi, simu inayofuata itakuwa ni kwenda kwa bosi wake, narudi nyumba, naomba ruhusa, mdada wangu wa kazi anaondoka. Akikata hiyo simu ya mwajiri, atapiga simu kwa mume, baba fulani, mdada wa kazi anaondoka, na sasa tunafanyaje? Kwa kila kitu kitasimama, utaingia kwenye mchakato wa kuanza kujadili nini kitafanyika kwa sababu mdada wa kazi anaondoka. Hali kadhalika ikitokea tafuta malisho na mkata na mlisha mifugo akisema, akipiga simu akatoa taarifa kwamba mimi naondoka, kutakuwa na mitikisiko hiyo hiyo, zitapigwa simu au mwajiri atatafuta na kuomba ruhusa, na baba mwenye nyumba atatafuta na kutaarifiwa hali ilivyo ngumu, na kila kitu kitapariki, kila kitu kitaanza upya katika familia hizo za watu. Kwa hiyo kwa mtazamo wetu nadhani sasa kama kuna ajira ambayo imekuwa ni ya lazima sana katika maisha yetu, ajira muhimu sana katika maisha yetu, na ajira ambayo haitaki kuchezewa katika maisha yetu ni ajira ya mdada wa kazi na warisha na watafuta malisho ya mifugo. Kwa bahati mbaya ni ajira ambazo zinapuuzwa wala na hazipewi umuhimu unaostahili. Tunawaachia mifugo yetu, mingine ni ya thamani kubwa. Sawa, unakuta mtu ana ng'ombe kamnunua milioni 5, anampa lita 20 za maziwa kwa siku, ana kuku 5,000, wanaweza kumpa hela ya kutosha, lakini anamwachia mtu ambaye hamthamini. Thamani yake inakuja anaposema mimi naacha kazi. Sasa ni vizuri jambo hili likatafutwa namna ya kuliangalia. Tuko ulimwengu ambao ajira limekuwa ni tatizo kubwa sana, lakini katika maisha yetu ya kila siku tumetengeneza hizi fursa mbili za ajira: ajira ya wasaidizi wa nyumbani na ajira ya wasaidizi kwenye ujasiriamali tunaofanya. Bila hawa watu kufanya hizo kazi na kutusaidia, huo ujasiriamali hautafanyika kwa amani na lakini wanavyotendewa na wao wenyewe wanavyojiona sio jambo ambalo ni sahihi. Tunatakiwa sasa tuwe na mwongozo, utafute mwongozo wa namna gani jambo hili linaweza kufanyika ili ajira hizi ziwe za star, ziwe ajira ambazo kila mtu anaweza kuona kwamba si ajira ya kubeza, ni ajira yenye star na ajira ambayo inaweza kumfanya mtu mwingine akaonekana nafaka. Na utaona kwa mfano kama na watu wengine wanaona kama ni ajira ambayo ndogo, kwa sababu tuseme kwa mwongozo wa serikali, mdada wa kazi kama anakaa kwenye hiyo familia, kipato chake kwa mwezi ni kama shilingi elfu, anatakiwa kulipwa shilingi mpaka shilingi 70,000 kutegemea na jinsi wanavyojadiliana. Na kama ana familia ya watu ambao ni waungwana, hiyo 70,000 itakuwa ni hela yake ya kutunza, kwa sababu anakuwa pale atapata kila kitu kama sehemu ya familia. Lakini na bado yeye haioni kama ni sawa, lakini tulinganishe, hahitaji nauli kwenda kazini, hahitaji chakula kwenda kazini, hahitaji chakula akiwa kazini. Anachotakiwa kufanya ni kuamka tu saa 10, ikifika saa 2 mchana, saa 2, saa 4 amemaliza kazi zake. Kazi zake zingine zinaanza saa 11 jioni na kufikia saa 5 usiku anakuwa amezima. Kwa hiyo ukizihesabu na namna tunavyoweza kuweka sawa, imekuwa sawa. Inakuwa ni ajira ambayo mwisho wa siku huyu mtu atakuwa na uwezo wa kuweka akiba kuliko mtu ambaye anaamka asubuhi analipwa mshahara wa 200,000, 300,000, lakini anatumia nauli. Huyu anayefanya kazi nje anayetumia nauli na kujinunulia chakula, Na anafanya duka la M-Pesa, ananyoa nywele zake vizuri, anasuka vizuri, anapaka na wanja vizuri. Hawezi kusevu kuweka akiba ya shilingi 50,000 kwa mwezi kwa ule mshahara anaopata. Lakini kwa huyu wa nyumbani anaweza kunani hicho kitu. Na mimi tuchukue mfano tu mzuri wa nchi ya Afrika Kusini wakati wa ubaguzi. Pamoja na ubaguzi wote, kulikuwa na mwongozo mzuri wa jinsi ya kuwatendea wafanyakazi wa majumbani. Walikuwa wanapewa, wanaheshimiwa, wanathaminiwa na watu ambao walikuwa na rangi tofauti na wao nje, ndani ya eneo lao, ndani ya kaya yao. Na utaona leo ukipitia kwa watu ambao ni maarufu, ni watu ambao wamefanikiwa, ni watu wenye hali nzuri South Africa, Afrika Kusini leo, mama zao au wazazi wao walikuwa ni watumishi wa kwenye familia za, wameajiriwa kama watumishi wa ndani, kwa sababu walikuwa wanalipwa vizuri, wanatendewa vizuri, pamoja na hali yote ya ubaguzi. Lakini hali hiyo sio katika Tanzania yetu ambako sisi wote ni wa rangi moja, lakini tunavyotendeana sio jambo ambalo ni nzuri kabisa. Tunawaona ni watu ambao tunawaita ni watu ambao ni wajinga, watu walioferi, watu ambao hawakufanya chochote, yani kinyume cha wale wabaguzi. Yani sisi tunakuwa wabaguzi zaidi. Na utaona ni jambo la kusikitisha kwamba huyu mtu ambaye unamuita yeye ni mjinga, aliyeferi, ambaye hajui kusoma na kuandika, ambaye humheshimu, naye anaitwa mpumbavu, ni huyo unayemwachia nyumba na hati zote za nyumba hiyo ndani yake anajua zilipo. Ni huyo mtu anayejua mswaki wako unauweka wapi, ni mtu anayekupikia, ni mtu ambaye unamwachia mwanao uliye mzaa na ukambeba tumboni kwa miezi 9, unamwachia pale, alafu mtu huyo unayemwachia vitu vya thamani vyote ikiwemo vyeti vyako vya shule na kila kitu, ndio unamuita na kumtendea vitu ambavyo haviko stahili. Kwa ni wakati sasa wito wetu ni namna gani unakuwepo mwongozo mzuri wa kuzifanya hizi kazi mbili muhimu za wasaidizi kwenye ujasiriamali wetu tunaofanya na wasaidizi kwenye kaya zetu, ili uonekane ni kazi za staa na kazi muhimu kama zilivyo muhimu pale inapokuja wanasema mimi naondoka narudi kwetu. Kwa hiyo ni tunafungua mjadala mkubwa na ambao unatupeleka pazuri zaidi. Kwa ajira zinavyokwenda, mimi naiona fursa kubwa ya ajira, au tunaiona fursa kubwa ya ajira kwenye wasaidizi wa kazi kuliko kwenye zile kazi ambazo tunazitegemea. Kwa sababu kazi ya kukata majani itachukua muda mrefu sana kuiwekea roboti, na kazi ya kulea mtoto naye itachukua muda mrefu sana kuitafutia roboti. Kwa bado itaendelea kufanywa na watu, na pengine sasa tunaweza kuitafutia namna na kuikuza. Umtafute, yani ukichukua kwa mfano hela unayolipwa kwenye tuition, ukamtafuta mtu ambaye ana elimu ya kutosha kuwasaidia watu, akafanya kazi zote mbili, kumlea mwanao na kumfundisha pia. Kumlea na kumfundisha. Sasa kama ulezi wa watoto unamwachia mtu aliyefeli, aliyekuwa mjinga, sijui kama ni jambo ambalo tunawatendea vizuri watoto wetu. Na hata nao wanaopata nafasi hiyo ipo huru ya kujinyanyapaa kwamba nini, lakini ni ajira gani ambayo unaweza kupewa chakula bure wakakuachia mji wote, na kuna wengine nao wanachepua mpaka wa bodaboda wao wanawaleta pale, wanawapikia na wanawapeleka mpaka kwenye chumba anacholala bosi wao, na wanafanya wanachoweza kufanya. Kwa hiyo nadhani kama jamii tuna haja ya kuziangalia hizi ajira mbili kwa umuhimu wake. Tunawashukuru kwa kutusikiliza, kwa kutuunga mkono na kusambaza habari hizi kwa watu wengi.
Tunapenda tukuombe, please share, subscribe na comment. Asante sana.